Na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ameitaka serikali kumaliza vita vilivyoshuhudiwa katika mlima wa Kerio. Murkomen anasema wizara yake itajenga barabara zaidi ili kuimarisha usalama katika maeneo yaliyosheheni wahalifu wanaoshambulia wasafiri katika barabara ya Kitale kuelekea Lodwar. Murkomen alikuwa anazungumza katika shughuli ya kuchangisha pesa ya ujenzi wa kanisa moja huko West Pokot. Naye seneta wa West Pokot Julius Murgor pia alitoa wito wa viongozi wa kaunti hiyo kufanya kazi pamoja ili kumaliza suala la ukosefu wa usalama.
Insecurity iko na multiple approaches ya kupambana nayo. On the part of security enforcement, tumewachia Professor Kindiki na County Commissioner na team ya security kwa kaunti zote mbili tatu wapambane security, lakini hiyo haitoshi. Nakubaliana kabisa na ile senator alisema na governor amesema na mbunge amesema, we need the soft power ya leadership.
Ng'ombe yeyote asipotee upande wa Sabiny ama upande wa Pokot.
Sisi tusemesane kama vile tunazungumza leo kwa kanisa. Kama kuna kitu na kera mtu mali, tusemesane na kuacha kando, wacha tuombee mtu wetu na tushikane na maendeleo yaende mbele.
Huku mazungumzo